Tumsikilize tena shehe huyu ambaye anazungumza juu ya Imamu al-Mahdi na kwamba anataka Waislamu wote waifahamu Qur'ani vile ambavyo anataka yeye.
Ramadhani tutafungua mada insha Allah, usiwe hata na hofu, usiwe na hata hofu shekhi wangu, usiwe na hata hofu. Ramadhani ikifika, aya moja jamani, nakuomba aya moja, niletee aya moja, ningojee mpaka Ramadhani, aya moja tu.
Hati Ramadhani ikifika, na sisi tuko katika Ramadhani sasa hivi.
Mbona kwenye hivi vitabu mnashusha, hamngojei mpaka Ramadhani? Aya moja shekhi, hebu nipigie simu mamarje, waambie tuletee aya moja, aya moja tu tuifate, tushikie pale sisi, aya moja ya Mahdi. Al-Imamia ya Sheikh, Al-Imamia ruknu kubwa kwenye Ithna Asharia. Sisi arkani sala, sisi
Huyu anauliza aya moja tu ambayo imeashiria au kutaja kuja kwa Imamu al-Mahdi katika Qur'an al-Karim. Katika ufahamu wake yeye asema hakuna hata aya moja, na anasema tumpigie simu marji atuletee hiyo aya moja. Sasa huu ni utovu wa adabu, lakini yeye anaona kama ndiyo anafanya ushabiki na anajadiliana. Naam. Ama aya ya kwanza kwa ufahamu wa Ahlul Bait alayhim salam iliyotaja au kuashiria kuja kwa Imamu al-Mahdi ni ile aya inayosema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Naam, katika tafsiri hiyo ni aya Surat al-Anbiya aya 105. Katika tafsiri ya Ali bin Ibrahim al-Qummi inasema al-kutubu kulluha dhakara anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Vitabu vingi, vitabu vyote takriban vya mbinguni vimetaja kwamba ardhi itarithiwa na waja wema, na akaifasiri kwamba hao watakuwa ni Alqaimu alayhi salam wa ashabihi, Imamu al-Mahdi alayhi salam, na wale watakayo wafuasi wake watakaokuja katika akhir zaman ndio watakaoirithi ardhi hii. Sasa wewe kama utakataa, endelea kukataa, lakini sisi twajua kwamba aya hii moja katika maana zake imeashiria kuja kwa watu wema ambao watairithi ardhi hii. Naam. Na Mwenyezi Mungu amesema tena katika Qur'ani, innal ardha lillahi yarithuha man yasha'u min ibadihi, ardhi na Mwenyezi Mungu anamrithisha amtakaye miongoni mwa waja zake. Kwa hivyo miongoni mwa waja wake ni Imamu al-Mahdi alayhi salam, ambaye Mwenyezi Mungu atamrithisha ardhi kwa mujibu wa ahadi aliyoitoa katika aya hii ya Surati al-Anbiya. Kwa hivyo kama unataka kuendelea kubisha kwamba Imam Mahdi hakutajwa katika Qur'ani au ujio wake hakutajwa katika Qur'ani, hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe, sisi halituumi, umelikoroga mwenyewe, utalinywa mwenyewe. Naam. Ama katika tafsiri ya Imamu Thalabi, tafsiri inayoitwa Al-Kashf wal Bayan ya Imamu Thalabi, tafsiri yake ya Surati Shura aya inayosema ha mim ain sin qaf, ina tafsiri mbalimbali hapa kazifasiri yeye mwenyewe, na moja katika tafsiri ya herufi hizo amesema qala Shahr bin Haushab wa Ata bin Abi Rubah, hawa ni maulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Ha maana yake ni harbun ya'izzu fiha adh-dhalili wa yadhillu fiha al-aziz fi Quraish, vita ambavyo vitamfanya yule dhalili awe ndio mwenye nguvu na yule mwenye nguvu awe ni dhalili katika Makureish. Thumma tuqda ila al-arab, kisha Waarabu watamalizwa, yani watadhalilishwa, watashindwa. Thumma tuqda ila al-ajam, kisha Waajemi watamalizwa. Thumma tamtaddu ila khuruju dajjal, kisha mapambano hayo yataendelea mpaka atakapotoka Dajjal. Yani maulama wa tafsiri walikuwa wakizifasiri hizi aya kama hivi. Kwa mfano aya hizo zinaashiria vita, zinaashiria kutokea kwa Dajjal. Halafu akasema Imamu al-Ata bin Abi Rubah, ha harbun fi ahli Makka bijuhfa. Na hawakusema hivi hivi tu, bila shaka wanazo riwaya wametegemea. Hasa ukija wewe leo ukisema kwamba hujui aya iliyozungumzia au iliyoashiria Mahdi, tunakuacha na tafsiri yako mwenyewe. Si lazima sisi tukufate wewe, na wewe si lazima tufate sisi. Kila mmoja anachukua tafsiri anayoiona ni sahihi. Naam. Harbun fi Makka, anasema yo ha mim ain sin qaf, aya ya kwanza na ya pili iliyoko katika surati Shura. Ha maana yake ni harbun, vita, fi ahli Makka, vitakavyokuwa katika mji wa Makka. Yajhafu bihim hatta yaakuluna aljifa, vita hivyo vitaendelea mpaka wawe wamekosa cha kukila, watakula mizoga. Wa idhamu almauta, na mifupa ya wafu.
Mim, kwenye hamim hiyo mim anasema mulkun yatahawalu min qaumi ila qaumin, kutakuwa na ufalme utakaobadilika kutoka kwa kaumu hii kwenda kaumu nyingine. Ain aduun liquraish qasduhum, qasadahum. Ain ni adui wa maqureishi aliyowakusudia. Hizi hurufu almuqataat zilikuwa zimefasiriwa katika tafsiri za maimamu alayhim salam, na tunaona hapa tafsiri yake pia katika tafsiri ya maulama wa Ahlusunna, baadhi ya maulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Sin anasema sayiun yakunu fihim, kutakuwa na jambo baya, kitu kibaya kitatokea kwa Makureish. Qaf qudratullahi nafidha, qafu manake ni kudra ya Mwenyezi Mungu itakayotendeka fi khalqihi, katika waja wake. Wakala Bakr bin Abdullah al-Muzni, al-Imam al-Muzni anasema ha mim ain sin qaf iliyoko katika surati Shura, ha yani ha harbun takunu baina Quraish wal mawali, kama alivyosema Imam Ata bin Abi Rubah, vita vitakuwa baina ya Makureishi wal mawali na mawali, fatakunu alghalbata li Quraish, lakini washindi watakuwa ni Makureishi ala almawali, kwa wale wasiokuwa Makureishi. Mim ha mim, mim ni mulku Bani Umayya, ni ufalme wa Bani Umayya. Ain uluwi walad Abbas, utukufu wa watoto wa Kiabbas, yani dola ya Bani Abbas. Baada ya Bani Umayya unakuja dola ya Alawi ya Bani Abbas. Naam. Sin sanaul Mahdi, sin anasema ni kudhihiri kwa Al-Mahdi alayhi salam. Naam. Kwa hivyo maulamaa wa Ahlusunna wal Jamaa wameyazungumza haya karne na karne, lakini leo anatokea kijogoo cha akhir zaman anasema hakuna ishara wala aya iliyoashiria khurujul Mahdi. Kwa hivyo katika hurufu hizi muqataati mufassiruna hawa maulamaa wenu tena wamefasiri haya, manake na wewe unakusudia unapozungumzia ushia sema kitabu chao bwana, kitabu chao bwana, haangalii kwamba ni riwaya hiyo ni sahihi, riwaya hiyo sio sahihi, yeye anasema tu unaona. Lakini hii ni tafsiri ya Thalab na tafsiri ambayo ni mu'tabar, unaona, ametoa rai za maulamaa tofauti. Ukiangalia katika ukurasa wa 301 mpaka 302 na 303, rai tofauti za maulamaa juu ya Hamim Ain Sin Qaf. Kafika katika rai ya Imam Abu Bakri bin Abdullah Al-Muzni anasema sinu ni sanaa al-Mahdi, sanaa al-Mahdi, yani ni utukufu na kudhihiri kwa Mahdi. Qafu ni quwwati Isa alayhi salam hina yanzil, nguvu ya Nabii Isa atakaposhuka. Fayaktulu nasara, atawaua nasara, wa yakhrubu al-bay', na atalivunja jengo, sio jengo gani hilo? Naam, pengine ni msalaba au kanisa. Naam. Kwa hivyo hivyo ndivyo Qur'ani inavyofasiriwa Sheikh na maulama wako, na wamemtaja hapo Imam Al-Mahdi alayhi salam. Sasa endelea kukataa na mimi naendelea kukupa aya mbalimbali zilizoashiria kuja na kudhihiri kwa Imam Al-Mahdi alayhi salam. Naam. Aya nyingine ni ile aya iliyoko katika aya ya surati Luqman. Hii ni aya ya surati Luqman inayosema wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batinatan. Aya ya 20 ya surati Luqman. Usiniambie aya hiyo haijamtaja Mahdi. Hivyo ndivyo unavyoamini wewe kwamba Qur'ani haikutaja Mahdi wala haikuashiria Mahdi, lakini sisi tuna tafsiri zetu tunaziamini. Tumeifasiri Qur'ani kwa ishara za maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hivyo usituambie kwamba Qur'ani haikumtaja Mahdi. Kwa hivyo aya 20 ya surati Luqman, rawa an Musa bin Jafar, imepokelewa riwaya kutoka kwa Imam Musa bin Jafar, Musa al-Kadhim alayhi assalam, qala, ametuambia an-ni'matu dhahiratun, neema iliyokuwa ni dhahir, al-imamu dhahir, ni imamu ambaye yuko dhahir, wal batinatu al-imamu al-ghaib, na hiyo neema ambayo yuko batin ni imamu ambaye ni ghaib, yaghibu ani absari nasi, shakhsia yake ile ndio inaghibu kwenye macho ya watu, sio yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anakuwepo, anaishi kama kawaida ulimwenguni, anatenda kazi zake kama kawaida, lakini fedhuli mmoja sema hajui yeye Mahdi anatenda kazi gani. Kwani baba yako unajua kazi gani anayoifanya? Namna gani bwana? Kila kazi anayoifanya baba yako unaijua? Au kila kazi anayoifanya shangazi yako unaijua? Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa asbagha alaikum ni'mahu dhahiratan wa batinatan. Sasa ikiwa ni batinatan utaiona vipi? Au utajua vipi hayo majukumu Katika hali ya ubatini. Musa hakuyajua mpaka amekwenda kuonana na Khidri alayhi salam, ndio ukajua kwamba kumbe kuna mambo ya batini. Viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu wanakuwa wanatekeleza majukumu yao katika hali ya kificho na katika hali ya kuwa hawaonekani. Naam, lakini wewe wataka kujua kila kitu, mashaallah. Utajuaje wakati Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina? Moja katika neema ni hiyo imam kuwa katumwa kwa ajili ya watu, akawa yuko dhahir au batin, yote hayo ni sawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa sio sawa kwa akili yako iliyokuwa ni ndogo sana, ambayo unaiona ni akili kubwa sana. Naam. Tumeona namna gani tulivyoeleza kwa ajili ya kutaka watu wafahamu haya mambo vizuri kwa mujibu wa vitabu vinavyosema, lakini tokea watu wanarudia masuala yale yale wakidhani kwamba labda wanatukomoa sisi, kumbe ndio tunafahamu zaidi namna gani akili zao zilivyo, kwamba haziwezi kufahamu maneno madogo, maneno laini, maneno rahisi ambayo wanaambiwa. Kwa hivyo ikiwa akili yako haiwezi kuelewa, na kuletea riwaya ambayo iko katika kitabu cha Miraatul Uqul ambayo nimeisema kwa maneno lakini bado hujaielewa mpaka hivi sasa, na sijui unafanya kwa makusudi au vipi. Na kama unafanya kwa makusudi, basi tutajua kwamba wewe lengo lako sio elimu hapa, lengo lako ni kufanya fujo na kutuonesha kwamba ni mtu wa aina fulani, na baada ya hapo tutakuwa hatushughuliki tena na kukujibu wala kushughulikia chochote. Na nimekwambia zamani kwamba mimi sina haja hata kukujibu kwa sababu najua ni utumbo ule ule, maneno yale yale ya kipuuzi ambayo unayaleta kila siku ya kujifanya kwamba huelewi. Tumekwambieni kwamba Imamu al-Mahdi habari zake zinapatikana Madina, na ndio huo mji ambao anaishi, Madinatul Munawwara, na riwaya ya maimamu inasema hivyo. Naam, kwa mfano katika kitabu al-Hujja, kwenye kitabu cha Miraatul Uqul juzuu ya 4 ukurasa wa pili, kuna riwaya ya pili ambayo inasema Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Ishaq an Abi Hashim al-Ja'fari qala qultu li Abi Muhammad, nilizungumza na Abi Muhammad ambaye ni nani? Imam al-Hasan al-Askari. Jalalatuka tamna'uni min mas'alatika, kiongozi wangu mheshimiwa, mara nyingi unanizuia kukuuliza baadhi ya masala. Fata'adhan li an as'alaka, je, unanipa ruhusa nikuulize sasa? Faqala sal, akasema niulize. Anamuuliza Imam Hasan al-Askari. Qultu ya sayyidi, akamwambia bwana wangu, hal laka waladun, unaye mtoto? Faqala na'am, akasema ndiyo ninaye mtoto. Tumesoma katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Imamu Hasan al-Askari alikuwa na mtoto alizaliwa, ambaye ndiye huyo Imam Muhammad al-Mahdi au Muhammad al-Askari alayhi salam. Hapa anaulizwa katika riwaya ambayo imo katika kitabu cha Miratul Uqul ya Imam al-Majlisi, ya Allama al-Majlisi, anasema faqala na'am, akasema ninaye mtoto, mtoto wa kiume huyo, waladun. Faqultu fa in hadatha bika hadathun, ikitokezea jambo la kutokezea kwako wewe, fa aina as'alu anhu, nimuulizie wapi huyu mtoto? Kwa sababu huyu mtu alikuwa anaamini kwamba mtoto wake atakuwa ni imamu. Qala al-imamu akamwambia bil madinati. Naona utapata habari zake wapi? Bil madinati. Tumesema wazi wazi kwamba Imamu al-Mahdi anaishi katika mji wa babu yake Madinatul Munawwara. Hatukusema neno haya kiburebure tu, bali riwaya zimesema hivyo. Na Allama al-Majlisi anasema al-hadithi thani sahih. Halafu ndio anaeleza hapa, hizo ni rai zake. Qala bil madinati ay tiba al ma'rufa, tiba maana yake Madinatul Munawwara. Kisha anasema wala'allahu alayhi salam, huenda akawa huyo alayhi salam Imamu Hasan al-Askari alima annahu yudrikuhu, alijua kwamba huyu aliyemuuliza, naona ambaye ni nani? Abi Hashim al-Ja'fari, yudrikuhu, kwamba atamuona huyo huko Madina, au khabara, au atapata habari zake minhu fil Madina, kwenye mji wa al-Madina. Waqila, hala kuna qila hapa, naona ambayo si lazima kwamba ni kweli au si kweli. Hii ni katika maneno yake Allama al-Majlisi. Lamu lilahdi, kwamba hiyo lamu al-Madina, lamu lilahdi, wal muradu biha, na muradi wake ni surra man raa, ni hapo hapo Samura, yani anna sufarauhu, kwamba hao sufarauhu, masufara wawakilishi wa imam, min ahli surra man raa, watakuwa ni watu wa surra man raa, watu wa Samura, yaarifunahu, wanamjua al-imam, fasalhum anhu, yani muulizie kwa hao sufara. Lakini hiyo ni qila, kama kwa vile ni rai ya Allama al-Majlisi. Almuhimu, jawabu aliyoitoa Imam Hasan al-Askari kwa mtoto wake, atapatikana habari zake katika mji wa al-Madinati al-Munawwara ambayo ni Tiba. Sijui mnataka mjibiwe namna gani kwamba kuna watu katika nchi hii hii wanakaa hawajulikani wako wapi. Unaona, kuna watu walijificha miaka zaidi ya 10 wakawa wanasakwa na dola kubwa kama la Marekani na Uingereza na nchi Nchi zote za Ulaya hawakumuona mtu huyo mpaka akaja kamuona siku moja yuko katika mji wa Pakistan, unaona, na ndiyo wakamuua katika mji wa Pakistan baada ya zaidi miaka 10 ya kumtafuta mtu huyo, unaona. Na mtu katika zama za leo anatafutwa kila pahala mpaka pesa zinatolewa, na kuna watu mpaka leo hawajapatikana, hawana utafutwa. Unaona, kuna mmoja alishiriki katika vita vya Hitler Ujerumani, akakaa miaka yote zaidi ya 40, katika kamatwa Argentina. Katika zama hizi tena ambazo mtu hawezi kusafiri isipokuwa kwa passport, isipokuwa kwa visa, na picha zake zinaonekana, zinajulikana katika makompyuta. Unaona? Kwa hivyo mtu anaweza akaishi pahala ukamuona ni mtu wa kawaida, kumbe ni mtu mwingine kabisa, au ukaona kila siku lakini humjui ni nani. Unaona? Identity yake huijui, unamjua pengine jina lake au pengine wazee wake au hivi, unaona, lakini akawa humjui hasa ni nani. Kwa hivyo yuko pale anaishi kama kawaida, ana family yake, anaishi kama kawaida. Kwa hivyo anaishi kwa mujibu wa riwaya nyingine baina ya Al-Madina na Iraq. Halafu mkituuliza yuko wapi? Sasa yuko wapi namna gani sasa? Unaona? Yuko katika ghaiba. Ghaiba maana yake ni kwamba yuko anaishi, unaona, lakini hajabashiri ile ukhalifa wake kama ilivyotazamiwa mpaka atakapopewa idhini ya Mwenyezi Mungu ya khuruj, kutoka. Na riwaya nyingine ziko wazi kwamba ataanza bai'a yake katika rukun wal makam, atadhihiri Makka, hasa kubashiri kuanza huo ukhalifa wake, hiyo wakati ambao Mwenyezi Mungu atampa ruhusa ya kutoka. Watu namna kama hii ambao wanauliza uliza mambo kama haya ambayo yameelezwa wazi wazi katika riwaya ni watu wa ajabu sana. Wanaamini kwamba kuna Yajuju wa Maajuju ambao ni makabila mawili, unaona, ya watoto wa Yafith ibn Nuh alayhi salam, wanaishi katika ulimwengu huu, unaona, wamezingirwa sijui katika sadi sijui, lakini hawaonekani. Bado wanaamini wakati huu wa Google Map, wakati huu wa satellite, wakati wote wanaamini kwamba kuna watu ambao wanaishi ulimwenguni hawajulikani wala hawaonekani, lakini wanashangaa kwamba Imam Mahdi anaishi na watu wanamuona, lakini hawamtambui kwamba yeye ni Imam al-Mahdi. Hili ni jambo la ajabu sana. Akili hizi za watu ni za ajabu sana kwa hakika. Naona? Kwa hivyo nitakuwekeeni riwaya hii, naona, naendeleeni kuuliza yuko wapi, itaonyesha wazi kwamba sasa ni ujinga unaotawala vichwa vyenu na sio kutafuta elimu. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukru, wassalamu alaykum.